Huduma hii mpya ambayo itatoa fursa mbalimbali zinazolenga kuboresha maisha ya wastaafu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali sisiti kabisa kusema ninawapongezeni sana Stanbic Bank. Mngeweza kuangalia kipaumbele katika huduma mpya kwenye benki kwa makundi mengine. Yako makundi mengi ambayo yana ushindani mkubwa kwenye soko la huduma za kibenki. Tuna makundi ya vijana, tuna makundi ya kina mama, tuna makundi sasa hivi maarufu kama vijana wetu wa bodaboda, na makundi hayo unaona benki nyingi zinawatizama, zinapeleka nguvu huko. Lakini kwa kweli kwa niaba ya serikali mimi niwapongeze kwa kuamua kutoa kipaumbele kwa wastaafu wetu nchini. Hongereni sana na ninawashukuru sana. Huduma hii ni mpya kwenye soko, kwenye sekta za benki, lakini ninaamini kabisa ni huduma muhimu ambayo itapelekea kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu, lakini kwa ustawi wa wastaafu wenyewe. Kwa hiyo hongereni sana, na ninaomba uzinduzi huu tunaofanya leo uwe ni uzinduzi ambao unapelekea kuwa na huduma endelevu. Na tunaamini kwa aina ya benki ambayo imebuni huduma hii kuwafanya wastaafu watabasamu, sina shaka huduma hii itadumu na itakuwa endelevu. Ninachokiomba tu kutoka kwenu ni kwamba mnaweza kuwa mmeplani kuanza na wachache wastaafu, watarajiwa wachache ama wastaafu kabisa wachache. Kwa hiyo niombe upanuzi wa wigo wa huduma hii kwa kweli uende kwa kasi kubwa. Sasa hivi simu yetu ni tumeshahama kwenye 4G, sasa hivi tuko kwenye 5G. Kwa hiyo huduma hiyo iende na spidi ya 5G.
Mpango huu unazingatia mahitaji yote ya kifedha, kimaendeleo, jinsi ya kudhatiti na kujikidhi kifedha. Hekima Banking inalenga watu wenye umri wa miaka 55. Kwa hiyo Hekima Banking ni mahususi kwa mheshimiwa wetu leo. Na ni akaunti ambayo kama mheshimiwa alivyotuelekeza kwamba wastaafu na wanaotarajia kustaafu wanahitaji akaunti ambayo haitowaumiza wao. Akaunti hii haina makato ya mwisho wa mwezi. Akaunti hii inamwongezea riba kwenye ile fedha ambayo mstaafu ameiweka ndani yake. Akaunti hii pia ina mikopo ya riba nafuu sana na inakupa akiba na uwekezaji. Pia ina punguzo mbalimbali ukitumia zile kadi zetu za kwa ATM na ukinunua bidhaa tofauti mbalimbali ambazo unaweza ukatamani kununua. Vile vile akaunti hii inakupa bima ya afya, na utakapohitaji bima ya afya tunakuwezesha ukachangia kidogo kidogo kwa uwezo ulionao kwenye akaunti nyingine ya uwekezaji ambayo inakuongezea riba. Kwa hiyo unaweza ukaweka kidogo na mwisho ambako labda kwa miezi 3 au miezi 6 hela yako ikatimia, tunakuwezesha kupata bima ya afya. Na nikuhakikishie mheshimiwa, bima ya afya ambayo tunaitoa na kuiwezesha kama Stanbic Bank pamoja na Strategies, ina kimo cha kuingia kwenye bima ni miaka 74. Lakini ukishafika hiyo miaka 74, ukishaingia kwenye huo mpango, unaweza ukaendelea kuhudumiwa na hiyo bima mpaka kikomo chako cha kuishi kitakapokufikia.
Nashukuru kwa semina hii kwa ajili ya wastaafu watarajiwa na waliostaafu. Elimu walioitoa kwa kweli ni nzuri, inasaidia, inatupa hamasa hata katika kuwekeza katika benki hii. Kwa hiyo tunafurahi sana, muendelee kutoa elimu, sio kwa sisi tu tulio hapa wachache, hapana, muendelee kutoa elimu kwa wengi na watarajiwa ambao wanatarajia kustaafu na waliostaafu, ili kusudi wapate elimu bora na kujikinga na vitu mbalimbali. Kwa mfano tumefundishwa jinsi ya kujiepusha Kuna utapeli, kuna jinsi ya kutumia pesa yako kistaafu, inabidi kuwe na yani ule umakini, uangalizi.
Moja ya kazi zangu ni kufanya utafiti ndani ya soko kuangalia nini kinahitajika haswa kwa Watanzania. Na katika kazi ambayo tuliifanya mwaka ya 2020 2021 ni kuangalia sehemu gani ya Watanzania haijaguswa na benki. Tukagundua kwamba tuna mama zetu, baba zetu wengi ambao wanakaribia kustaafu lakini benki haijawaangalia. Ndio ilikuwa chimbuko haswa la kuja na Hekima Banking. Kwa hiyo Hekima Banking tuliongea na wateja wetu sisi wenyewe, tukaenda vile vile kuongea na watu ambao si wateja wetu, vitu gani haswa wanavihitaji na vitaenda kuwagusa, kuwasaidia kwenye maisha yao. Kitu kikubwa sana kilichokuja ni kwamba nikistaafu, kama nilikuwa nimeajiriwa, sina insurance tena, mtanisaidiaje kama benki? Sehemu nyingine kubwa hata tulipoongea na mifuko ya jamii ilikuwa ni mtu akishapata ile hela yake nyingi, ile lump sum, anakwenda kufanyia nini? Na ndio sababu kubwa ndani ya Hekima Banking utakutana kwamba kuna element ya insurance, na vile vile utaona kwamba tumejikita sana katika kutoa elimu ya fedha, kwanza ufanyie nini ile hela yako utakaoipata, lakini vile vile ujiandaeje kuanzia una miaka 55 mpaka unapofika 60, na pale unapogonga 60 maisha yako yaweje mpaka pale mwisho utakapofika.
Kwa hiyo mimi ni mstaafu mtarajiwa, nimefanya kazi kwenye hii benki zaidi ya miaka 25, na katika utendaji wangu wa kazi na kwa maisha ya kila siku nasikia jinsi ambavyo wastaafu wanatapeliwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika watu wa kwanza kusema jamani, tunaweza tukapatiwa elimu ambayo itatuwezesha kufanya kazi zetu vizuri na tustaafu na bila kuweza kutapeliwa. Ndipo hapo walipoanza kutoa mafundisho ya jinsi ya kuhifadhi fedha zetu na matumizi yake. Kwa kweli mimi ikifika wakati wa kustaafu nitastaafu kwa raha, kwa sababu tayari nimeshapitia ya mafunzo mara nyingi, na ninaona pia serikali wako katika mpango wa kutayarisha mafunzo haya kwa makundi makubwa ya wastaafu, na mimi nitahudhuria mengi yao ambayo yatazidi kunipa elimu zaidi na kunipa ile ujasiri wa kusema hela yangu nikiipata natulia, napanga mipango yangu na kuweza kuitumia vyema.